Yaani sikuwa na imagine kama naeza fika Nairobi tena nikuje kuishi kwa nyumba ya matope. Hmm? Nimetoka huko kwote Kisii mahali nimelelewa kwa shida, nimeishi kwa hiyo nyumba ya matope. So mi nilikuwa najua nikifika Nairobi, ni Nairobi nakuja kukaa life. But kufika huku nikapata cousin yangu anakaa kwa nyumba ya matope, I was like, natamani tu nirudi Kisii juu nilikuwa nishatoka home kwetu naishi pale na auntie yangu, so life ilikuwa poa. Sana imagine tena nakuja Nairobi tena kukaa kwa nyumba ya matope, guys. But I thank my cousin, aliniongelesha akaniambia hatutaishi hapa milele. Ukiangalia surrounding manyumba ziko magorofa zenye sijaiona. Yeah, I thank my cousin. Ikabidi nikajipea hope sasa, nikaanza kuishi nikiwa na hope, nikijua hatutaishi kwa hii maisha like milele. Ni vizuri kukuwa na hope na faith juu itakufikisha mbali. Hi guys, it's your girl again here, Munyangi. Karibu tena kwa channel yangu. Kindly, kindly, kama we ni mgeni, subscribe. I'm so so happy tuko kwa 150 something subscribers. Siezi take for granted. Nilianza from zero na mahali nimefika, I'm so happy. Nitasema ni one day at a time, yeah. So niliwaambia, niliacha nikiwaambia sasa cousin yangu amekuja huko Kisii, ananiambia tukuje Nairobi. So amerudi, unajua pale Kisii mahali nilikuwa nafanya kazi, kushuka hiyo time ilikuwa ni 50 bob. Ukishuka sana mwenye amelipa vizuri ni 100 to 150. Na ukishukia 50 unapewa 25, mwenyewe anabaki na 25. Ukishuka 100 unapewa 50, which nilikuwa nafurahi. Unajua sasa ndio nilikuwa nimeanza kushika tu pesa. And guys, hiyo mwaka ya huko nyuma 25 bob ilikuwa pesa mingi. Ukishika 50 bob ni do mob. Kama nilikuwa naweza kuweka nabuyia mamangu sugar, like namfanyia ka shopping every week, napelekea mamangu. Mtoto wangu naweza kumbuyia vitu zenye nilitamani like nguo. So mi nilikuwa naona niko okay kabisa. But vile cousin yangu alikuja akaniambia Nairobi kushuka ni 200 hadi 500, nikajua we huko naenda kuomoka. Na hivyo ndio nilipanga safari, sikuambia mtu home kama naenda mahali, sikuambia auntie yangu mwenye nilikuwa naishi na yeye, aki mimi tu. Nikapanga safari, ndio huyo mimi nikakuja Nairobi. Na wacha niwaambie guys, hiyo time fare I think from Kisii to Nairobi ilikuwa 600 bob. Guess nilisave hiyo fare siku ngapi? 2 months. Guys, imagine unalipwa 25 bob, ukiangukia ni 50. Hebu niambie hiyo 25 bob utasave mpaka lini ifike 600? Na bado home lazima niendelee kufanya vile nilikuwa nafanya ndio wasishangae ni nini imefanyika, siwasaidie anymore. Mtoto wangu ako huko anafaa kupata food nini nini. So nilitry nikajipanga, nikakuwa na save. Nilikuwa naeka 20 bob, ile yenye napata bora nione imefika 600. Niliambia my cousin tu, wacha tu nitafute fare, nikikuwa ready nitakuambia. So vile nilisave nikasave hiyo pesa ikafika 600. My friend, ile siku yenye nilifikisha 600, kesho yake nilikuwa kwa safari kwenda Nairobi. Si nilibook gari ya mapema na kitambo, sijui ni nini ilikuwa kwa hizi barabara. Like unatoka, tulikuwa tunatoka hiyo Kisii ilikuwa kitu saa 11 asubuhi, tulikuja kufika Nairobi huku kitu 6. Gari ilikuwa inasonga kaa train, sijui hiyo barabara ilikuwa Mbali sana ama juu saa hii unatumia 5 hours ushafika. So yeah guys, hivyo ndio nilisave nikapata hiyo fare, nikakuja Nairobi, nikaambia cousin yangu hiyo pesa imetosha, sasa niko ready kukuja. Akaniambia ni sawa wewe, hata kama ni kesho jipange ufanye nini ukuje. Akaniambia vitu zenye nafaa kubeba kidogo kidogo, nikabeba. So kesho yake mimi mtu mwenye niliambia peke yake nakuja Nairobi, niliambia kijana mwingine, kama unaniona wewe ulijua siri tulifanya. Huyo kijana alikuwa cousin ya mahali sister yangu ameolewa, bwana sister yangu huyo boy alikuwa cousin yake. So place nilikuwa nafanyia kazi alikuwa anasoma hapo. Yeah, alikuwa wako hapo like tuseme ni kaa boarding, alikuwa anasoma hapo, so tulikuwa tunaonana mara mingi tunaongea. So ndio niliibia siri nikamwambia mimi naenda Nairobi. Na nikamwambia usiambie mtu, hata ukienda home usijaribu kuambia sister yangu. Hiyo ni siri yako mimi na wewe. Tushamaliza mpaka wakati nitarudi ndio nitakuja kuambia nilienda wapi. So for now wacha ikuwe secret. Na hukuwahi sema, hakuna mtu aliambia, alieka hiyo kitu, alieka siri. So yeah. Sasa after nimefika Nairobi guys, ile nyumba yenye nilipata cousin yangu anaishi. Oh my God. Guys, wacha niwapee story. Huku nje watu wanateseka. Mtu anaishi Nairobi, kwanza watu wa kushago, unafikiria mtu ako Nairobi anaishi life poa, lakini hapana. Kuna watu wanaishi poa kabisa huku Nairobi na kuna watu wanateseka Nairobi tena sana. So vile nilifika hiyo nyumba yenye cousin yangu alikuwa anakaa sasa, ndio tukuje kukaa na yeye, ilikuwa nyumba ya matope. Mahali cousin yangu akitoka Nairobi pia mwenye alimleta ilikuwa walikuwa wanakaa poa. But sasa unaona wamekaa, I think cousin yangu akaamua pia anataka kuanza life yake. Na ndio maana akaniita nikuje tukae na yeye pia si tuanze kujibuild. Yeah? Aki my cousin, thank you so so much kwa kunitoa nyumbani. Hata kama hapo katikati mambo ilikuja ika happen, ulinisaidia sana sana sana. Ningekuwa Kisii sahii ningekuwa na watoto 10. Maybe, sijasema ni ukweli. But ulinisaidia ukakuja ukani encourage. Wakati nilikuwa nataka ku give up nirudi Kisii, ukaniambia hapana, hatutaishi life hivi milele. Mambo itaenda kuchange na pia sisi tutakaa vizuri. Ndio hata mi nikafikiria mahali nimetoka home kwetu, ile shida ilikuwa like tulikuwa nayo. Nikasema wacha nikae, nataka kukua place pia mi naweza saidia familia yangu vizuri. Yaani mimi kutoka kitambo kitu mi hufikiria ni vile naweza saidia familia yangu. Sikujifikiria sana vile nilifikiria familia yangu. Na hiyo ndio kitu yenye ilinifanya nikapush, nikapush mpaka mahali nimefika na bado naendelea kupush. Juu najua one day nitafika place nilitaka kufika na nitaweka wale parents wangu ile life yenye nimetamani kutoka nikuwe mtoto. Juu mi nikiwa mtoto nilikuwa nakaa hivi naangalia kwanza mamangu, najiambia one day ni tutakuwa kama hao maneighbor. Unaona home kulikuwa wale maneighbor wenye unaona hao ni matajiri, wako na vitu zenye si hatukuwa nazo. So tukikaa chini tukipiga story, watu wakisema vile unaweza enda kwanza hii Nairobi, nilikuwa najiambia one day nitasaidia my parents. Na hiyo kitu tulikuwa tumepanga na my brother. Juu before my brother mwenye nilifuata akufe, alikuwa ananiambia, "Mercy, mi nikimaliza tu high school, mi naenda Nairobi. Na nikienda Nairobi, Mercy, nitakaa kidogo alafu nikuje nikuchukue. Tuende Nairobi, Ndio sasa tuchange nini family yetu. Hiyo ndio promise yenye brother yangu alikuwa amenipatia. Na nilikuwa nafurahia sana. Kila wakati tukikaa naye brother yangu tulikuwa tunapendana sana. Hata tukienda mtoni kufua, tulikuwa tunasaidiana tu. Hiyo ndio topic tukiwa naye kidogo namkumbusha. Namwambia ukumbuke ukienda Nairobi na unanikujia. So hiyo ndio ilikuwa dream yetu. Sasa hapa my cousin ameni encourage, ameniambia, "Mercy, hapa ndio tutakaa hadi siku yenye tutapata do tuhame." So tulikaa hiyo place, ni nyumba za matope ziko tu place. Hapo watu wenye wanaishi hapo ni watu wa kutengeneza hizi mapombe. Surrounding tu ni walevi, yani unaelewa tu kama unaelewa. But tulivumilia tukakaa hiyo place. Ni place yenye haikukuwa hata na choo. Ukitaka kwenda toilet unalipa, ilikuwanga 5 bob. But maisha ile ngumu za zingine hata hiyo 5 bob hauna ya kulipa choo. So ilikuwa ukisikia kwenda haja kubwa ndio utaenda ulipie choo. Hii maneno ingine munaelewa, kuna watu tumetumia ndoo na besheni. But yeah, tulitumia, ni wengi tumefanya hivyo. But hatuku give up. Mwenye uko kwa life sahi yenye unaona ni kama, yani unaona ni kama uko chini, wacha nikuambie, usi give up. Kama mahali uko, kuwa comfortable, ukuwe happy kwa hiyo moment. Hii life ni seasons. Na nimekuja kuona Mungu anakuweka place fulani kwa sababu. Na hiyo season ikipita, utaenda tena kwa kiwango ingine. Hivyo ndio Mungu. Usijali ati miaka imeenda, sijui umefika. Hapana. Siku ikifika, hata kama uko na miaka ngapi, utafika. Hata mi sijafika, niko mbali sana na kufika. But na hope bado niko na hiyo faith. Niko na imani na sitai give up mpaka nifike place yenye nataka kufika. Hiyo nyumba guys, wacha niwaambie. Hata kuanika nguo umefua, huwezi acha nguo hapo uende like ati utakuja kuanua jioni vile sahii unaweza anika nguo zako hapo kwa kamba uende, ama wenye mko na balcony unaweka nguo zako kwa balcony zinakaa hapo hata kama ni wiki. Pale my friend unaanika nguo, unakaa hapo mpaka nguo zako zinakauka, unatoa nguo ndio ufunge mlango uende mahali unaenda. I thank God, I think watu walikuwa hapo pia walikuwa wazuri juu si ati hiyo mlango mtu akitaka kuingia kwa nyumba hawezi ingia. But hakuna hata siku moja mtu amei ati vunja akaingia kwa nyumba yetu. Isipokuwa siku moja, wacha niwaambie guys sasa hii story. Tumekaa kwa nyumba, I think tushakula, tumechill tu tunapiga hapo story. Kidogo tunasikia mtu pu, wa, tunapiga nduru ni nini? Sasa tumeshtuka. Mind you, saa hiyo tumefunga mlango, tumeweka, haikukuwa na chapi, ilikuwa na msumari unageuza hivi, unafunga. So, kwanza nilisikia kuna watu wenye hamjui padlock. Ati mumezoea kutumia lock, sijui angakaa daki Mungu, hata mimi nataka kufika hapo. Nikuwe na hiyo una swipe card mlango inafunguka. Wachana sasa hata na lock, hata chapi hiyo yenye hamjui haikukua, kachapi kalikuwa nje. Ndani ni msumari unafanya hivi, unafunga. Mlevi si ameanguka kwa nyumba, ameangukia mlango, pu, mlango ikafunguka, ndio huyo ndani. Hata yeye akashtuka, niko sure alishangaa, kwani niko nchi gani? Ashaingia kwa nyumba yetu ndani, sisi tumepiga nduru, wewe. Watu kutokea hivi tukiangalia ni mlevi tu alikuwa anaenda zake, ulevi imemlemea akaanguka, kwa bahati mbaya akaangukia mlango yetu, ndio huyo akaingia ndani. Tukatoka tukamtoa, watu wakamtoa sasa na huko aende tu kwake sasa alale, ashatushtua. Tushapiga nduru. Imagine wewe mlevi hukutufanyia kitu poa by the way.
So tukarudi tukafunga, tukachukua zile mitungi zetu za maji tukaekelea pale kwa mlango juu guys, hatukuwa hata na kiti, hatukuwa, tulikuwa na mattress tumeweka chini, na imagine hatukugonjeka juu hiyo place ilikuwa baridi, nyumba ni ya matope. I think sijui, but I thank God hatukugonjeka. So tulikaa tu kwa hiyo life. I think hiyo place tulikaa kama 6 months. Imagine 6 months muna exchange. So kama leo siko job, ni mi niko hapo, mi ndio nitakaa hapo, nifue, nianike nguo, nichunge nguo, zikauke, nirudishe ndani. My friend, time ya mwezi kama huu Julai, hakuna ili tupata hapo. I think tulikuwa hapo Julai kama hakuna jua. Tunguo hatukauki, mnatutoa nje, tunanuka. Unajua ukianika nguo ikose kukauka urudishe ndani, huwa ina smell. Na hatukuwa tunajua maneno ya down na nini nini. So yeah, tulisurvive. Juu hiyo time hata tulikuwa vienyeji, hatukuwa tunajua mambo mingi. Tushatoka Kisii, can you imagine? Mi hata Kiswahili sikuwa najua kuongea kitu ya kwanza. Alafu fun thing, nikaingia kwa salon ya Watanzania. My friend, nilikuwa naongea wanacheka. Saa zingine hata nilikuwa nakasirika nalia kwanza. Mbona walikuwa wananicheka hivyo kweli? By the way, hamkunifanyia poa juu ndio nilikuwa nimetoka Kisii, so sikuwa najua Kiswahili bana. Nilikuwa village girl, nimelelewa ushago, nimefanyiwa kila kitu, sijasoma. Hiyo sasa ndio ina make the matter worse. Sijasoma guys. Sasa hata hiyo Kiswahili mungenisamehe tu, lakini sasa hamkuwa mnajua story yangu, it's okay. So hivyo ndio tulikaa kwa hiyo nyumba tukiendelea tu tunapeana encouragement. Nikakuja akanitafutia job vile nilikuja, nikaanza kuenda pia yeye anaenda hapa. Tunaendelea tu tukajipanga, tukajipanga mpaka kitu after 6 months God akatusaidia, at least tukapata pesa yenye tungeweza kulipa nyumba mahali 3000. Ndio sasa tukajipanga, tukaweza kuhama kwa hii nyumba yenye sasa hapo mahali tulikuwa hiyo place. At least hiyo place ingine tulienda ilikuwa better. Huwezi linganisha na hapo mahali tumetoka. Ni place at least kama hizo nguo mnaweza fua, mwache kwa hanging line. Mko na choo, hatukuwa sasa mahali tumeenda hatulipi toilet, hatununui maji, at least tunapewa maji mnachota mara moja kwa wiki. So yeah, tukaona life yetu imechange, si kama mahali tumetoka. Ndio nikakaa chini nikajiambia enyewe tunaenda mbali. Kama tumeweza kutoka pale, tumekuja hapa, maybe Mungu ako na better plans na sisi. But mahali tulikuwa tunafanya kazi bado ni pale pale, mshahara tu iko hivi kidogo na unafanya na hiyo siku yenyewe unalipwa tu hiyo hiyo siku. So we ndio ujue kujipanga na hiyo pesa yako. Na hakuna pesa kidogo guys, wacha nikuambie. Hakuna pesa kidogo. Hiyo pesa yako yenye unapata ni mingi sana. Kwa sababu kuna watu wengine mtu ako kwa nyumba hana hiyo pesa, yani hana kazi. So hiyo pesa yenye unapata usiidharau kwa sababu hakuna pesa iko kidogo. Hiyo ndio naweza sema mimi vile najua. Hakuna pesa mingi na hakuna pesa kidogo. Juu hiyo pesa kidogo nilipata, tulimanage, tunaweza kuchangiana, tunalipa rent, tunachangiana, tunanunua food. Same time naweza kutumia mamangu pesa nyumbani. Yeah, so tukahama, tukakuja kwa hii nyumba ingine, tukaendelea kukaa hapo, tukapata dem mwingine mwenye alikuwa na kama sisi ana need help, so cousin yangu akamleta, tukaanza kuishi na yeye guys.
Guys, thank you so much. Wacha tuonane kwa next video. Kama huja subscribe, nitasema tena kindly, kindly subscribe.